To my channel. And also press this bell icon.
Sababu Mgunda ni kama baba na makocha hao wa mara nyingi huwa wafeli kwenye timu kama unavyomwona Jurgen Klopp. Akiwa na wachezaji wake, mchezaji kavuja jasho atamkumbatia. Ajali regardless kwamba wewe una jasho, mimi nimevaa suti, hakuna. Yaani ndio kocha anatakiwa aishi vile. Kwa hiyo kocha Mgunda anajua jinsi ya kuishi na wachezaji. Kwa wachezaji lazima walipe deni kumfanyia kazi yake.
Kuna haja ya kumwamini zaidi.
Nizungumze mara ngapi? Tunahitaji msimu unaokuja Mgunda aachiwe naye aangaliwe, isipokuwa angalizo apewe stahiki zake zote. Kama mwalimu wa kigeni analipwa milioni 60, Mgunda apewe at least 80% au 75% ya mshahara anaokuwa mgeni. Umeelewa? Kama ni gari apewe gari yake, kama V8 apewe V8. Kama nyumba inatakiwa Masaki, Benchika alikuwa anakaa Masaki, apewe nyumba Masaki. Yaani tumchukulie kama kocha wa kigeni. Mgunda anatupa kitu. Mokwena yule pale. Mokwena alikuwa msaidizi. Kwanza alikuwa mchezaji wa Mamelodi, akaja akawa msaidizi wa Mamelodi ya service ile timu kapewa. Kawapa African Football League ambacho ni kitu walikuwa Mamelodi wanafanya nini? Wanaso. Pitso Mosimane naye vile vile alikuwa mwalimu msaidizi. Kwa hiyo walimu wengi, Aliou Cisse alikuwa mwalimu msaidizi, sasa hivi kakabidhiwa timu ile pale national team ya Senegal barani Afrika, sasa hivi ndo namba 1. Kwa hiyo vitu vingine tusiangalie sana rangi, tuangalie uhalisia wa kitu. Alafu tuangalie na historia ya timu. Simba hatuna historia ya walimu wa kigeni. Walimu wa kigeni wote wanaishia robo. Mara wanatutoa tuingie makundi, mara tunaishia robo, lakini walimu wa kigeni unapomzungumzia 74 huyu Paulo nani? Paulo Max. Sawa, Paulo Max ameipeleka Simba, yule ni Muha, mtu wa Kigoma, ameipeleka Simba nusu fainali ambayo mpaka sasa hivi tunaaso, tunashindwa kuifanya nini kuipata. Abdalla Kibadeni ni Mtanzania, ni legend wetu, ni mchezaji wetu, lakini ameipeleka timu fainali ya kombe la shirikisho. Unapozungumzia nani? Yule Mkenya James Senge ameipeleka Simba kwenye makundi kwa mara ya kwanza 2003, tunamtoa bingwa mtetezi Zamaleki. Zamaleki ambayo ya moto imetoka kucheza na Juventus, Juventus ya kina Zidane, ya kina Gattuso, lakini mwisho wa siku Simba inaenda kumtoa nani? Zamaleki. Kwa hiyo sisi hatuna nyota nao walimu, basi tunang'ang'ania.
Mgunda naye akawapeleka makundi
Mgunda akatupeleka makundi, tena makundi yenyewe pointi 12, mechi 4 pointi 12, goli 8, karuhusu goli moja, tena goli lenyewe Kennedy anateleza na ushika mpira penalti, lakini chuma ilikuwa ngoma pointi 12 goli 8. Sasa mwalimu kama huyu kwa nini tusimwamini? Leo tunatoa tunamchukua tunaenda kumpeleka kwenye timu ya kike. Anatakiwa aaminiwe, atafutiwe makocha wazuri, benchi la ufundi ile linone, sawa, apewe mwalimu wa fiziki mzuri, apewe mwalimu wa msaidizi mzuri. Umeelewa, ambaye anaweza kumpa mawazo mazuri ya kutulia. Mimi naamini Mgunda atufikisha mbali na wachezaji watatu wanne, sawa, wa nguvu, sio wachezaji unakusanya 8 unatuletea.
na wachezaji wazuri.
Usajili mdogo wa gharama kubwa ndio unaweza ukatufikisha si mbali, lakini sio wachezaji 8 wa 200 200 hao. Kila siku tutakuwa tunapiga mark time.
Jibi, leo mechi imekuwa mashabiki wako wachache sana uwanjani. Nafikiri mechi ijayo jitokeze kwa wingi ama bado kumekuwa na shida kwa Simba hii performance ya leo?
Shehe, hata wewe nyumbani kwako ukiwa na mkeo, ukimuuzi unafikiri shughuli zako atazifanya vizuri?
Uliza maswali leo, niko very active.
Leo huyu ndo K huyu.
Niko very active.
Leo ndo tumekutana na K.
Mkutana Mziwanda mwenyewe. Kama damu ilikuwa inafifia fifia hivi, ila tumerudi.
Simba apate nafasi ya pili, Simba apate nafasi ya pili, unaambia nini?
Mbele ya Mgunda tena.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunampongeza kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu. Hii ndio Simba Sports, Simba ya Ladack Chasambi, Simba ya Balua, Simba ya Fabrice Ngoma, no Chama, no Kibu Denis, no yule anaitwa nani?
Ino.
Saido, no Inonga, no Miquissone, no problem. No problem. Unaelewa Kiingereza? No problem.
Hebu rudia tena.
Hakuna tatizo. Watu wengi wanapa nafasi kubwa Azam kwenye mchezo huu kwa namna mwenendo wa Simba.
Na hicho ndio kilichowaponza. Sisi tusumbuliwe na mtoto mdogo. Tungo, yani wana bahati. Bahati. Refa wao, kikosi chao kimetimia 100%.
Na mwingine wamemtoa Sudani pia.
Lakini mwingine wamemtoa Sudani, lakini wapi? Yaani labda hata walete kocha hapa refa kutoka Ulaya. Umenielewa? Sisi tuna jambo letu bwana. Tumekosa, tunaelekea kukosa ubingwa na tunapambania nafasi ya pili. Mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha pointi nyingi, lazima tukubali. Lakini hatuwezi eti sisi tukakaa nyumbani hapo Azam akashiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Umenielewa?
Kwamba Azam kushiriki Champions League.
Sasa anaenda wapi? Haya, alivyoshiriki huko shirikisho alifanya nini? Azam alifanya nini? Wewe niambie.
Alipata pointi gani?
Alifanya kitu gani? Vitu vya hovyo kabisa. Alafu sikilizeni. Waambieni wa TFF. Sikilizeni, wa bro, sikilizeni.
Waambieni TFF kama wana jambo lao na yule kocha refa wale anaitwa nani?
Alagija.
Yule jamaa waambieni walimaliza mapema.
Sisi hatumuhitaji kabisa.
Yule Alagija sijui Alagaje huko Alagije sijui. Mwambieni bwana, sisi hatumtaki yule refa.
Sasa mnao pia wanalalamika.
Nisikilize.
Azam pia wanalalamika.
Haya. Hao Azam wanalalamika nini?
Goli la Edinado.
Goli lipi?
La Edinado.
Si offside ya wazi. Haya, penalty sisi hatujapata penalty. Hatujapata penalty. Yule refa ni wa hovyo, lakini Mungu leo amemuumbua na wakaambieni leo hatujaloga sisi. Yaani Azam kapigwa tatu na hatujaroga.
Hatujawaroga.
Hawajarogwa. Wapo timu zinazoroga, sisi haturogi, wala haturogi.
Sio ovyo mshirika wa GSM.
Tunashinda wala haturogi.
Akina nani sasa
Wanajijua, wanaloga.
Wanajijua wenyewe.
Washirika.
Sisi tumeshinda na hatujaloga. Umenielewa? Kuna watu waliloga na wakati wapo vyuma hivi viwili.
Viwili.
Na watu
Nyinyi mmejuaje kama aliroga?
Mimi mjuaje?
Mmejuaje kama aliroga?
Wewe hujaona?
Washirika wa GSM.
Alitoa taulo uliona?
Amesikuona.
Subiri. Wewe unauliza embe kibata. Wale jamaa unauliza makofi polisi. Wale uchawi kama umezaliwa nao.
Washirika.
Mayele alisema kuna
Sawa, sawa.
Haya. Kama sisi hatujaona. Mayele naye katupiwa majini.
Mayele alisema kuna majini.
Leo
Na walitoa taulo uwanjani.
tumemfunga shoga yao. Wewe uogope.
Hivi ni shoga yao?
Tumemfunga shoga yao, wewe uogope. Uogope.
Si wenyewe walikuwa wanaomba sare tu
Aliwafunga wao.
Wakina nani?
Aliwafunga wao.
Wanasema
Toilet lipi? Wamebadilisha Kiswahili. Bado hawajasema. Wanasema
Waambie waseme.
mnawapunguzia kazi.
wamemalizia kusema za nini?
Mnawapunguzia kazi ya ubingwa umekuwa rahisi kwao.
Vyovyote tu vile, lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya.
Nyinyi mmeridhika.
Na kashukuru.
Tumemchakaza mpaka amepagawa.
Na kashukuru.
Yaani alitamani mpira uishe. Sijui umenielewa?
Waambie na Ayubu, waambie kazi ya Ayubu.
Watu walivyoona kikosi wana Simba wakarudi nyuma. Mimi nikasema huyu ni ankali anko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola.
Anko Mgunda, Pepe Guardiola.
Boli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana.
Sana.
Umemuona Ayubu Lakreni wewe?
Na penalti ilikuwepo. Ayubu.
Umeona Ayubu wewe? Basi kuna watu watanuna, kwa nini Feika kosa penalti wakati walikuwa wanamtukana? Watanuna. Lile jitu likikaa linatisha.
Waambie hamna timu inaifunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Umeelewa?
Mbona Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Hakuna.
Ya Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Akibu. Kwani kuna ubaya?
Yale yale tu.
Kwa zamzam.
Ali Bakari na Juma Bakari.
Eh?
Mohamed kumuita Mudi.
Waambie kabisa
Tulieni jamani, tulieni.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia, alafu hatujali wala nini.
Na paredi mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Nani anateseka?
Kuna kulala kweli leo? Kuna kulala kweli leo?
Kwa nini silale na wewe?
Si furaha.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana. Yaani mnyama ni mnyama.
Naitaka nafasi ya pili.
Yaani huyu mtoto, yaani Simba hata awe vipi
Azam
Nimekuja mwenyewe tukijua.
hawezi kuwa paka. Fasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba hanyatiwi.
Simba nyatiwi.
Sasa hawa walijazwa upepo, walijazwa upepo.
Wakatoa mechi Chamanzi kuleta hapa.
Ndio chwaribu.
Sasa mimi ndio nashangaa. Nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlipoenda Mwanza alikudanganya ni nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Wao wewe, umenielewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu tumeona tukacheze Mwanza. Tumedraw na ile mechi kule Zulumati bin Zululu tumeiona wametudhulumu. Umenielewa? Lakini leo umeona. Leo refa wao 100%, lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio mzuri.
Kabisa.
Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Wamevurugwa.
Wangeka Chamanzi.
Ndio timu iliyo tatu peke yake.
Sasa alafu nimesikia wamewekewa si milioni 300. Sasa bosi wa Azam sikiliza.
Goli 300 goli 3.
Kufungwa Azam alikuwa lazima afungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje. Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana. Wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kule. Kwa hiyo wawape hata milioni 100.
Inawatosha.
Hao mabosi walioahidi milioni wawape vijana wamepambana, wamepambana, wao uogopi.
Wajifute kidogo.
Wamezuia goli nyingi sana.
Wao uogopi milioni 300 kuiacha hivi hivi.
Wanasema wanamfunga Yanga tu wale.
Wanasemaje?
Wanasema wanamfunga Yanga.
Wao watajua wenyewe. Hao watajua wenyewe.
Hiyo staili ya kofia hiyo ni inatokana na matokeo au imekuwaje?
Tawi lako.
Hii inaitwa
Maana wewe unairudisha afu unaiweka tena kama unaiseti hivi. Mimi pia imekaa vibaya.
Ankali, ankali, ankali hiyo.
staili ya Juma Mgunda.
Ankali, ankali, Pepe Guardiola.
Unajua mimi ukishinda raha.
Ndio Simba inayofunga pekee goli 3.
Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemwona matukio mawili. Alipokosa penalti na tulia.
Si wanasema nyinyi ndio mashabiki zake.
Sikiliza. Nimemuona kwenye matukio mawili. Alipokosa penalti, hapo alipopiga ile shuti lake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kapoteza hela ya kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi.
Nasema nyinyi ndio mnamuunga mkono kwenye mbio zake za
Haina shida.
Tunamuunga mkono kweli, kwani ubaya uko wapi?
harakati zake za naniliu.
Mimi nimekwambia nimemuona.
Sio dhambi.
Mimi nilivyomuona.
Ah, leo amepotea.
Na Face kakosa penalti. Sisi tumefurahi.
Ni kweli, ni kweli kakosa.
Kuna watu wamenuna. Yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na watu wamefurahi.
Sisi tumefurahi alipokosa.
Na hao wengine pia wamefurahi.
Nao pia wamefurahi ndio,
Wamefurahi wapi?
Si
wamefurahi.
Wamenuna, wamenuna.
hajampita Aziz Ki.
Wamefurahi.
Lini?
Hajamkuta Azizi.
Angempita Azizi.
Wamenuna, wamenuna. Ah, zipo mechi nyingi.
Angempita Azizi.
Fei kwanza ndo atachukua mfungaji bora.
Mko naye.
Mimi nimekwambia matukio ambayo nimemuona Fei. Baada ya hapo nimemwona tena anazurura kama anadai marejesho.
Sema mna bahati nzuri misimu mitatu mfululizo hamkosi wa kwenda naye. Mlienda na George Mpole, mkaenda na Saido, msimu mko na Faisal.
Tunamuunga mkono 100%.
Mungu hawatupi.
Kijana wa nyumbani, mtu wa maana.
Mungu hamtupi mja wake.
Mtu wa maana kabisa yule.
Wa msingi kabisa.
Feitoto.
Eh.
Sababu ni mzalendo.
Ah, yule mtu wa maana. Alafu ni mzalendo.
Ni mzalendo.
Mzalendo vibaya mno. Kijana wa nyumbani.
Mtoto wa mama.
Mmemaliza?
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Wewe hujauliza swali, hujauliza swali.
Leo birthday yangu.
Okay, wewe usianze na mimi.
Wewe umezaliwa?
Oi.
Basi nitakupa hizo goli tatu kakae nazo.
So unipe hela ngano keki.
Mmemaliza interview? Mbona mnafanya interview ndogo leo?
Unaona vipi kwa wachezaji vijana ambao wamepata nafasi?
Tunamshukuru mwalimu wetu Mgunda.